Maharusi yetu ni nani wanaoharibu wakati ya maadili yasiyokuwa yetu? Hebu muulize, zungumzeni kwa ule ukweli kabisa. Haya maharusi yetu yakatiwa mambo ambayo ni ya kufar ndani ya maharusi yetu na sherehe za ajabu ajabu, ni nani wanaofanya hivyo? Usiniambie kuna mwanamume yoyote atakwenda kwenye harusi ya wanawake kisha pale atie mziki kisha ambie wanawake tezeni. Ni wao wao ndio wanaofanya hivyo. Sasa ukimpata mwanamume akwambia tushindwa nguvu bwana. Ushindwa nguvu vipi? Huu ni munkar, wewe ni mume baba. Ni hivi ama si hivi? Sasa kuna mahali lazima usimame kisawasawa. Usiposimama kisawasawa basi mambo yataharibika. Ikifikia sasa ni munkar wafanywa, usikubali mwanamume ndani, kwa sababu ukikubali hivyo umekubali fitna ipitie kwa mke wako ama binti yako. Na mfano mzuri sana tunao ni harusi zetu, namna tunavyozifanya. Zina munkar wa ajabu sana. Du. Na siku hizi watu maharusi yao wayatia kwenye ma YouTube. Mamake mtu, binti ya mtu pale alikuwa yuwacheza sijui fanya, yatiwa kwenye mitandao na ma TikTok. Kaekwa huko. Sallallahu alaihi wasallam. Yafanyika. Kisha waitwe waimbaji sijui kutoka wapi waje waimbe pale. Na wanawake wa Kiislamu wayajua yale manyimbo, utashangaa. Ukija katika kumwambia hebu soma Qur'an sasa, utasikitika Sheikh. Yule yule mwanamke ambaye kulikuwa na mwimbaji pengine akiimba na yeye hey, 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 yapiga kelele hapo hapo, mwambie hebu kidogo zima. Haya soma alam nashrah. Alam nashrah tu basi, suratul fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil, hebu isome kisha uangalie jawabu. Usiende mbali, utakwenda sijui nenda ka suratul Ra'd, aweza kufikiria wamfanyia istihzai, wataka kumwangusha. Mwambie hizi sura tu za kawaida ambazo watu wazihifadhi, utashika kichwa. Sasa badala ya kuhifadhi mambo ya upuuzi haya na kupoteza umri, si mngelikuwa mjishughulisha na mambo ya kheri ya faida. Wanawake tuchungeni, isije mkawa nyinyi ndiyo sababu ya kupenya fitna katika mujtamaa wa Kiislamu. Sikubali kabisa. Alafu msipende sifa, msipende kusikia kwa harusi ya fulani, oh aliletwa mwimbaji fulani, harusi ya fulani bwana, oh unsikia bwana kungawanyizwa kitu fulani. Wallahi hao watu wanaokusifu kwa munkar unaofanya hawatakufaa chochote kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi hawatakufaa chochote. Na yule mwenzako uliyemuona mjinga yule ambaye harusi yake ya binti yake alimstiri, akaja akachukuliwa nyumbani, wacha maholini kule, akachukuliwa nyumbani kwa heshima yake, amevaa vile vile vizuri kabisa, akachukuliwa na mumewe nyumbani kwa stara, polepole akaenda zake kwake. Watu watakuzungumza alikuwa mgumu kweli, basi la, basi holi pia hakuna. Wawate waseme basi, na hao wanaosema wenyewe ni charara, hana kitu, hana chochote, basi kelele tu. Lau kama ingelikuwa ni harusi ya binti yake angeshindwa kufanya hivyo wanavyosema wengine wafanye. Lakini midomo ni mkoa mengi kutaka kuhimiza munkar ufanyike katika mujtamaa. Watu wachunge hilo. At-tahdhiru min al-ightirari bid-dunya wal-mail ila an-nisa fa innahuma fitnatun likulli maftun.